Kiprono Kutuny.
Yeah.
Mambo vipi bro?
Poa sana baba, mambo?
Niko salama.
Ehe.
Chamgei na huko Rift Valley?
Ah, tuko salama, sisi tunasema tutam.
Tutam.
Mambo ndio hiyo.
Wapi huko Rift Valley?
Kila mahali, Rift Valley kila mahali. From Narok, eh?
Wewe unatoka wapi? Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka kule Kesses, Uasin Gishu. Cha plus K pale.
Huko ni tutam.
Ah, huko huwezi sema one time, sema one time my friend. Hiyo ni kama kuchokoza nyuki.
Kwa kila mtu ama president peke yake?
Asi nakwanga rais peke, two term ni rais peke yake. Two term si ilikuwa rais peke yake.
Wale wengine
Wale wengine si kama hujafanya kazi
kuna ratili itawekwa hapo.
one term obvious. Obvious tunafanyanga hivyo. Two term ni president na tumekuwa tukisemanga huku. Rift Valley mzima two term ni president.
Only.
Only. Kama wewe ni governor na unaipanga pesa, kama wewe ni MP na unakulanga CDF, kama wewe ni MCA na unakulanga hii pesa ya county, women rep, senator wote hawa. Kama ufanye kazi mzuri basi mambo yako ni one term.
Okay. Farouk anasimama MP.
Kwanza kabisa kama Mkalenjin na kama mtu ambaye anaelewa siasa ya nchi, Farouk anataka kusimama MP, lakini ni blunder kubwa sana.
Kwa nini?
At first unakumbuka ya kwamba tukielekea 2022 the name Farouk ingesemwa, hata yule mtoto mdogo ako huko Coast angeuliza huyo ni nani. Farouk was so powerful before 2022 na after 2022 akakuwa powerful hivyo, na Rais William Ruto alikuwa anajulikana kwamba ako na kinsmen wake, one of them was Farouk Kibet. But the problem imekuja ikaingia, Farouk akaingia kwa limelight ya siasa na media. Sasa Farouk anaonekana ni mtu tu normal. So kule Turbo sidhani, unajua Farouk pia ni kama hana masomo. So that is the problem. Unajua sasa tumesema Rift Valley pale, kama hujasoma kaa kando.
Ni ngumu.
Ni ngumu kidogo kwa sababu tunataka wasomi.
Farouk hajasoma kwani?
Kidogo unajua Farouk kuongea Kiingereza ni ngumu kidogo. Na tunajua hajasoma bado. Bado ni ile hawasemangi lakini si msomi.
So ile time alikuwa behind the scene alikuwa strong.
Alikuwa powerful na hivyo ndio mimi nilikuwa nataka apakie hapo. Unajua sisi wa sasa, unajua rais ako exposed now. Tukiongea hivi, the president is really exposed. Kwa sababu tukisemanga Farouk, wakisemanga Farouk, kila mtu alikuwa anastuka. Farouk, who is Farouk? Wakisema Farouk ndio ule, na unajua rais ako area. Lakini sasa unaona rais sasa amekuwa exposed. Rais anaenda kila mahali anatusiwa. Jana hapa Ol Kalou, Nyandarua. Rais ali
So Farouk anaweza chukua hiyo kitu anasimama kwani?
Sidhani, unajua sasa Turbo constituency kwa rais mwenyewe.
Anasimama wapi? Turbo. Kwa rais mwenyewe.
Ya kwa rais mwenyewe.
Ah.
Hivyo ndio amesema, lakini unajua haijakuwa verified, so unajua ni watu wanajaribu kueneza, but inaonekana anataka. Lakini Aulachim angetulia. Farouk alikuwa mtu powerful pale akiwa behind the scenes.
Okay. Hii story ya Osotsi, eh? Nyinyi kama Kalenjin. Nyinyi kama Kalenjin.
Sisi kama Wakalenjin, kwanza mimi mwenyewe, mimi nikiona hii story ya Osotsi, kuna watu wanajaribu ku create rival battles between Luhya na Wajaluo, na ni wenyewe kwa wenyewe. Unajua Osotsi aliattackiwa kule Kisumu, sijui alikuwa ameenda kunyoa kule Kisumu. Sasa unaona wanasiasa, unatoka Vihiga kule Luanda, una kinyozi, unaingia Kisumu unanyoa. So the problem that we have is that there is a rival. Kuna mtu anajaribu kutenganisha watu ambao Waluhya ambao wako, unajua Waluhya wote wanasema two term, Wajaluo wote wako two term. Kuna mtu amekaa pale nje ameona ya kwamba hii kitu ya kusema two term ni strong. Sasa anataka ku create enmity between the Luos and the Luhyas.
Nani huyo?
You see?
Si government
Government haiwezi kupiga hivyo. Wewe unajua government mamanu. Government ikiamua kuunleash terror on you my friend, see. Huyu so sasa angekuwa mahali kwingine. Government haikupigi na inakuachilia. Government na unaona wale majamaa ni watu walitumwa, hawana experience. Na kama government hakumaliza, it can even calm down you. Mbona government wakupiga wakuachilia? Government hai frustrate. Government namalizanga.
wanakumaliza.
Wanamaliza mimi naweza kupea examples za watu ambao wamaliza, lakini sitaki kukupea. Utastuka.
So inaweza kuwa ni nani anapigania rivalry ya?
Unaona hii group ya Linda Mwananchi. Hii group ya Linda Mwananchi. Kuna watu hapo wanatumika vibaya sana. Wanajaribu ku create rival between the Luos na the Luhyas. Ndio waseme sasa Osotsi amepigwa Kisumu. Osotsi amepigwa Kisumu. So inamaanisha kwamba Wajaluo wamempiga. Na unaona Osotsi pia anakumchaja amesema huyu hawa si Wajaluo. Hawa ni Waluhya wenzangu. Lakini tunajua hiyo mchezo. Government haiwezi fanya hivyo. Na kwanza kuna msichana alikuwa anatembea naye.
Oh, hao wenye walipiga ni Waluhya.
Osotsi anasema hivyo, lakini si unajua hawa watu, si unajua the owner of goons in this country. Kuna mbunge mmoja ako Linda Mwananchi is the owner of goons. Na huyo ako kwa rada yetu ya serikali because tunataka ku make goons zimeishe hii nchi.
Akulinda mwananchi.
Ya kulinda mwananchi, yeye ndio ana control hii goons hii, na unasikia analia sana.
Nani huyo?
Hatuwezi taja jina kwa sababu wako under investigation. Unajua kitu ikiwa under investigation, Emmanuel, you cannot just say.
Ni MP
He's an MP. He's an MP in Nairobi County.
in Nairobi County.
Yeah, he's an MP and he's the owner of goons. Hii ndiye ana control hii mambo yote hii. So
So probably hizi goods zilitoka kwake.
Si ndio? So unajua siasa, Manu, wanasemanga hata unaweza ua ndugu yako ndio upate sympathy. Ama unaweza ua ndugu yako ndio at least ugain something political mileage. Unajua wanasiasa lazima sometimes sisi kama Wakenya tukue keen. They can even kill you. Hata kama yeye ni mfuasi wake. Mtu anaua mfuasi wake ndio at least apate political.
Simba.
Na hiyo ndio Kenya hapo ndio Kenya tunaenda.
Na inauza.
Sinauza, umeona hapa Kikuyu sasa. Leo umeona Kikuyu vile iko. Hapa Kikuyu hapa. Mambo imekuwa pale. Rigathi Gachagua hapa anakuja pale, Kimani Ichung'wah hapo hapa. Barabara imefungwa, Southern Bypass. Hata mimi nimetoka hiyo njia ni kubaya. Gari yangu karibu inapasuliwa.
Nani amefunga barabara sasa?
Sasa blames, Ichung'wah anasema ni Rigathi.
Rigathi anasema.
Rigathi anasema ni Ichung'wah. So na unaona hawa goons wanatembea tu kwa barabara. Unaona mapini ya machembe. Goons. So hiyo hapo ndio Kenya tumefika.
Okay.
So unaona hii mchezo ya kusema mtu amepigwa, saa hii lazima kila mtu akuwe keen. Hata kama wewe unajua ni mfuasi wa Kim, hata kama mimi najua ni mfuasi wa William Ruto, lazima nikuwe keen. Hawa majamaa wa Ruto wanaweza nikula na waseme opposition. Sasa unajua lazima ukuwe keen. Yeah, so hivyo ndio Wakenya lazima wacheze. Si ati kitu kipatikana una blame, lazima tucheze vizuri.
Okay.
Yeah.
Tukimalizia, after the death of Ngeno, South Rift Valley, is there any changes sama?
Yeah. For now unajua watu wanaendelea kuheal. So, unajua Ng'eno alikuwa kiongozi mzuri, lakini nimeona pale kuna mchezo kidogo inafanyika. DCP imeingia pale na imeanza kufanya campaign, na tulikuwa tumesema DCP ni chama ya Mount Kenya. Unajua sasa tumechokeshwa sana. Tumeona DCP.
DCP ko Emurua Dikirr.
DCP kwa Emurua Dikirr, hata nilikuwa naona jana usiku napigiwa simu naambiwa DCP inafanya mkutano saa 5 usiku. 100 of people wameingia pale. Very unfortunate. Mimi nataka kuambia watu wa Emurua Dikirr, please, msituaibishe. Mnajua sasa tumetoa kiti hapa Embu, hapa kwa wa Mutende. Tumetoa kiti kingine, tunataka kutoa kiti kingine hapa Ol Kalou. Tumetoa kiti kingine pale Western. So mnataka kufanya nini watu wa Emurua? Unajua Emurua Dikirr inakuanga rahisi. Pale watu kidogo wanao vichwa ngumu.
Yeah.
Lakini sasa itabidi Kindiki ataenda next Friday afanye mambo kidogo pale, alafu rais ataenda pale atalaunch mabarabara na mambo mengine pale.
Election ni lini?
Election ni date 14.
This month?
Yeah, next month.
Next month?
Yeah, next month, May. So tutafanya hivyo, at least president afike pale alaunch mavitu pale, ndio at least watu waone maendeleo, kwa sababu tunataka UDA lead for 100 years this country.
100 years.
100 years. So hiyo ndio tunapangia.
UDA.
Yes, hiyo ni national party. Sasa unaona tumekataa zoning. Tumesema hakuna haja kusoni. Sasa UDA itakuwa na wabunge Nyanza, Western, Rift Valley, kila mahali. The only party ambayo tunasema ni ya ukabila ni DCP. Na hiyo chama hatutaki itoke Mount Kenya, tunataka isunguka hapo Mount Kenya tu hapo.
Ikae tu Mount Kenya.
Ikae tu Wamunyoro hapo, sababu hiyo ni village party.
So thank you so much, bro.
Thank you.